That have voted for you.
Na tukisalia katika sherehe za Eid ni kwamba huku waumini wa dini ya Kiislamu wakisherehekea Eid al-Adha, baadhi ya waumini katika kaunti ya Mombasa wamelazimika kununua mbuzi kwa bei ya juu mno kulinganishwa na mwaka uliopita. Wakizungumza kwenye eneo la Kikowani ambako mfungo ama mifugo hao huuzwa, wafanyabiashara wanasema kwamba gharama za ununuzi na usafirishaji wa mifugo hao imepanda mno.
Biashara iko chini kama vile unavyoona, mbuzi bado kwa banda zimebakia kwa wingi. Watu sio kama miaka iliyopita walikuwa wakinunua, watu wakijitolea pesa kwa sababu mbuzi iko chini. Sasa hii mbuzi zimepanda bei, zimepanda bei kwa sababu sisi mbuzi wenyewe sisi tunanunua ghali kule sokoni, na hizo transport charges ambazo sisi tunafinywa nazo zinatuumiza, na sisi hapa pia bei kidogo tunauza juu.
Mambo wajao waweza pata mbuzi kwa 8,000, 9,000, 7,000, sasa ambayo mbuzi 15,500, 16,000. Mambo yamepanda sana bana. Mwambie Ruto ashukishe bana.
Mifugo iko hali kidogo iko juu sana, na hali ya uchumi pia iko mbaya, na sasa pia tumeangalia kakamua tu hali maisha tu ya hasela.
Natoa salamu za heri kwa Waislamu wote Kenya na ulimwengu mzima ambao wamesherehekea siku ya Idul Adha leo, na kikubwa zaidi ni wito tu wa amani, wito wa ile ushirikiano baina ya Waislamu, tuwe kitu kimoja, licha ya kuwa kuna tofauti baina ya madhehebu, tofauti baina ya sisi Waislamu, lakini kikubwa zaidi sisi ni jamii moja, sisi ni umma mmoja, sisi dini yetu ni moja na mtume ni mmoja. So kikubwa tujaribu kuweka tofauti zetu kando na tulete ule umoja wetu sisi kama Waislamu.
Nao waumini wa dini ya Kiislamu.